Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena kwa video nyingine mpya. Video yetu ya leo tunataka tuanze kuongelea kuhusu mabuldoza yanayotaka yapelekwe na Egypt. Egypt ametayarisha mabuldoza karibia 10,000, yamepangwa sehemu uwanja mkubwa wote, yani yamepangwa mabuldoza ya kwenda kule Gaza. Sasa hayo mabuldoza yanaenda kufanya nini Gaza? Hayo ndio yanaenda kufanya ujenzi upya wa sasa hivi wa Gaza. Unaweza ukaona haya yote ndo hayo mabuldoza sasa hivi Egypt ako nayo hapo, yanataka yaende huko. Unaona hayo mabuldoza yote, unaona hiyo kamera inazungushwa hapo, yapelekwe kule Gaza, yaanze kujenga Gaza. Habari ya pili ni ile mili iliyorudishwa Hamas. Hii ndo mili ya wale mateka waliokufa, hiyo ndo mili yao. Rais Donald Trump amkaribisha Erika Charles mke wake, yule jamaa aliouliwa mke wake, leo anamkaribisha pale White House kuja kusaini karatasi na yeye, yani maombolezi, anafanya maombolezi na huyo Erika. Tuanze na habari ya mabuldoza yanayotaka yapelekwe kule Gaza. Egypt ambaye ameyapanga kuanzia sasa hivi, hayo na mabuldoza yanataka yaanze kwenda kujenga barabara, yani waanze kuanza kujenga zile nyumba, yani ni maconstructor, yani wameenda pale wanataka waanze ujenzi upya, yani Gaza nyingine mpya. Tutaangalia hiyo video. Hayo yote mnayoyaona ndo hayo mabuldoza, mnaona hayo yote ndo mabuldoza ambaye yanataka yapelekwe huko Gaza. So ngoja niwaplay hiyo video muone vizuri. Mnaona haya ndo yale mabuldoza yote yanataka yapelekwe kule ambaye yametayarishwa na Egypt. Egypt ndo ametayarisha mabuldoza yote ambaye sasa hivi yako hapo na yako tayari. Ni msafara unataka uanze wa kwenda kule Gaza, waanze kufanya ujenzi. Yani umeona pale baada ya Israeli kupiga ile vita, ameteketeza kila kitu, nyumba zote, barabara hamna chochote, yani kila kitu umeona hivi, yani amechanganya na chini. Sasa huu ni ujenzi mpya unataka uende kuanza sasa hivi, yani kama ni nyumba, kama ni barabara, kama ni nini, ndio ujenzi mpya. Na hii nafasi Egypt amepewa na Rais Donald Trump. Umeona, kwa sababu Donald Trump ndiye ameleta hayo masuluhisho, amemaliza hizo kesi zote, amemaliza hayo maneno, walikuwa watu wameshikana vuta kule katika upande wa Israeli, upande wa huku wa Palestine. Yani Rais Donald Trump ameamaliza. Sasa kumaliza, tunasubiri nini? Ujenzi. Sasa Egypt ndo amejitokeza na yeye ndio kipaumbele cha kwanza ambaye amepewa ile nafasi, na nchi nyingine nayo unajua, nayo Turki nayo ipo. Turki usiache Turki, kwa sababu ndio yeye kabisa amefanya suluhisho ya hizi kesi zote tunazoziona zilikuwa zinazunguka hapa. Yeye ndiye aliozisimamia, yeye ndio alizopiga vita mpaka zikafikia hapa sasa hivi tulipo. Unaona juzi walikuwa wanavyofanya ule peace ya Donald Trump imetokana na Rais Erdogan. Isipokuwa Erdogan kusingekuwa na amani, kwa sababu nchi nyingi wamejaribu wameshindwa. Kwa mfano, mara ya kwanza Egypt amekimbia, ameenda, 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 lakini ameshindwa kusogeza chochote. Hakuna kitu kimeenda huku wala huko. Lakini pale tu amepewa nafasi Erdogan akaambiwa, bana, sikiza bana, kuanzia sasa hivi wewe ndio utatuletea amani, na ongea na Hamas ili wakusikize wewe ili urudishe amani. Na amefanya ukweli, haikuchukua muda mrefu ndio hiyo amani tumeipata. Tuangalie habari ya pili, inakuwa ni wale mateka wa Hamas ambaye anarudisha ile mili ya wale Waisraeli. Hii ndio mili ya wale Waisraeli, unaona picha zao, ngoja nijaribu kuizoom vizuri kama mnaweza mkaona. Hii ndio mili ya Waisraeli wale waliokufa, si unaona? Nawasogezea karibu, nikisogeza mbali mnaiona vizuri nadhani. So hii ndio mili, hii ndio mili ya Waisraeli ambaye Hamas alikuwa anayo, na bado inasubiriwa mili mingine ambaye Hamas anatakiwa aitoe, kwa sababu Israeli bado hajaridhika, anasema kuna watu wengi bado hajatoa, na Hamas wanaomba muda, wapewe muda, kwa sababu amesema, umeona nyumba zilivyoanguka anguka, kuna watu wengine wamefunikwa funikwa na wale mamawe. Sasa waanze kutolewa wakabidhi Israeli, itachukua muda. Sasa tupeni muda, lakini Israeli bado anagoma kwa sababu kuna vita hapa kati ya Israeli na Hamas. Israeli anang'ang'ania walete sasa hivi, na Hamas naye anasema bana, kuna shida za Maporomoko yale ya nyumba nini, zile mawe mawe, mpaka nisafishe nifanye hivi, itachukua muda. So siwezi kukuambia nitatoa leo leo, so nipeni muda, kadiria nitakavyowatoa ndivyo nitakapokupa, kadiria nitakavyowatoa ndivyo nitakapokupa. Ndio tunasubiri hiyo itaishia mpaka wapi. Na kuna video nyingine ambaye Hamas nao kuna timu nyingine sasa hivi ndani ya Palestine ambao wanawapinga wale Hamas, ambao ni kabila fulani, yani tuseme ni kabila fulani ambao lipo kinyume cha hawa Hamas, so linawapinga, nalo limeanza kupigana vita na Hamas. Lakini Rais Donald Trump alivyokuwa anavyohojiwa, ameulizwa hivi, Rais Donald Trump, unaonaje kama Hamas wakichukuliwa hizo silaha zote? Amesema na watachukuliwa kwa nguvu, yani wakubali wasikubalie, lazima silaha zichukuliwe kwa Hamas. Hapo hapo tena kukaulizwa swali la pili ambalo lilikuwa ni nini? Ameulizwa, unaonaje hii kabila nyingine iliyotokea ndani ya Palestine ambayo inawapinga Hamas na wanapigana vita itakuwaje? Amesema mimi na support Hamas ili wale wa corruption, wale wenye wanaofanya ambao kinyume cha kutokujenga nchi lazima wamalize. So yeye sasa hapo inashindwa kueleweka. Kuna kipindi alikuwa anasupport hawa na kuna kipindi anasupport hawa. Sasa watu wanasema mbona maneno ya Donald Trump haeleweki? Kuna wengine wanasema bana anaongea hivi ili amridhishe Israeli, ili Israeli asijisikie vibaya, kwa sababu akisema bana Hamas wafanywe hivi wafanywe hivi, Israeli ndivyo wanavyotaka. Lakini akisema Hamas waachiwe huru wafanye wanavyotaka wenyewe, itakuwa ndivyo sivyo, na Israeli atachukulia vibaya. Okay, tuangalie habari yetu ya mwisho. Habari yetu ya mwisho ni ya Eric akiwa amealikwa na Rais Donald Trump pale Ikulu akiwa anasign. Kwa sababu anasign nini? Huyo Eric unamuona huyu dada huyu, kama historia yake hamuijui, huyu dada ni yule dada ambaye mume wake ameuliwa. Yule mume wake ameuliwa, alikuwa msemaji wa Donald Trump upande wa huku kwenye social media. Ulimwona Donald Trump kipindi cha kura chake alivyoiteka TikTok, alivyoteka hizi social media kwa sababu ya upande wa vijana, na vijana ambao walikuwa wanamsupport sana na walikuwa wanamsukuma sana ni mmoja wake huyo aliouliwa juzi. Sasa leo wamekutana na Donald Trump, alienda pale kwenye baada ya kutoka kule kwenye Egypt yenye kuweka amani kati ya Palestine na Israeli. Alivyorudi huku ameingia katika mpango. So unamjua tena Donald Trump ana mambo mengi. Baada ya kutoka huko akaenda tena, kuna kitabu alikuwa anaenda kuzindua cha mwanawe. Yani amezunguka sana katika hizi siku mbili tatu, sidhani kama alipata muda wa kulala kweli. Na hapa ndo hapo alikuwa anasaini hiyo karatasi ya huyo Eric. So ngoja tuweke hiyo video msikize kidogo, nipandishe sauti. Unaona
Remember Charlie down on the patio? He could sit there all night long listening to this music.
anaambia Charlie ni yule jamaa alikuwa anakwambia, anasema kipindi alikuwa yuko hapa, alikuwa anasign akiwa anasikiza huo muziki, anachukua usiku mzima, siku nzima, yani kutokuchoka. Lakini watu wengi wanaongelea kuhusu hii aliyofanya Rais Donald Trump. Wanasemaga wale upande wa pili, wanasema bana, Rais Donald Trump amekosea. Utamletaje mtu kama huyu pale ofisini kabisa, unakuja kusaini karatasi? Huyu sio rais, sio mwanasiasa, sio mtu wowote, imekwaje kwaje? So unajua tena na Rais Donald Trump, yani atakachoamua ndicho anachofanya. Yani akili yake kumwambia bwana fanya hivi, anafanya. Hataki kujua wewe ni nani, umetoka wapi, au unaongea nini, unamkubali usimkubali, mpinge usimpinge. Yani anachoona hiki ni sahihi, yani anakifanya. Sasa watu wengi wanaongelea kuhusu hii video, wanasema bwana amekosea, haikustahiki udada aletwe pale kwa sababu sio mwanasiasa, yani sio mtu wowote, itakuwaje amlete pale Ikulu? Lakini amefanya yaliyofanya. See you next video guys. Kama we ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Bye bye.